Juu ya maisha ya Reuben unapomwachilia kuingia katika maisha ya ndoa, kulingana na jinsi maandiko yanavyosema, a man shall leave, mwanamume ataondoka. Nataka kwa ishara ya kukubali ya kwamba Reuben ametoka kwako kama mzazi na umebariki hatua hii yake ya kutoka, ningetaka unene mambo ambayo ni ya baraka kwake. Do we have another microphone? Asante. Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama baba wa Reuben ni mchungaji na nina baraka na mafanikio katika maisha yake,
Amen.
awe na huduma mahali sikufika, yeye akaweza kufika.
Hallelujah. Amen.
Roho Mtakatifu achukue usukani katika maisha yake,
Amen.
amfanikishe kwa chochote ambacho ametamani kwa muda mrefu.
Hallelujah.
Atakapopokea mke wake leo, wawe wa baraka kwa watu wengi, wapanue mipaka yao, wabarikiwe waingiapo watokapo.
Amen.
Yoyote atakaye nena laana juu yake alaniwe mwenyewe. Baraka ziandamane na uzao wao. Namwachilia kama baba, tukikubaliana na mama na familia yote na ndugu zake na dada zake ya kwamba atafanikiwa na atakuwa tegemeo kwa watu wengi watakaohitaji msaada kwake.
Hallelujah. Hallelujah.
Barikiwa sana.
Amen. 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 Thank you so much. Baba, Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Tafadhali wazazi wanapoketi tushukuru, tushangilie Mungu. Reuben, stay here. Wazazi wa Ruth, ningetaka kuwaomba kwa hiari mchukue nafasi hii. Msichana wenu mumemlea kwa neema ya Mungu, amefika mahali amefika. Leo hii mumemleta katika nyumba ya Mungu, madhabahu ya Mungu, mbele ya watu hawa wote, umati huu wa marafiki, watu wa jamii, watu ambao ni waumini, watumishi wa Mungu, ili akaolewe na huyu kijana Reuben. Ningetaka mnapomwachilia, kweli kama mmemwachilia na kweli kama mna baraka ya mzazi, ningetaka mnene juu ya maisha ya Ruth mnapompeana kwa madhabahu hapa kwa ajili ya sherehe hii. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni furaha kuu kwa hafla na mipango ya masuala kama haya, nami ikiwa mchole katika madhabahu kuhani, na ningependa nimwachilie Ruth aole aende atengeneze makao yake, ikiwa amekuwa competent, amekuwa competence in every field and every event.
Amen.
I've been following in every event in a very systematic way. I've been pleased twice and very disciplined, very organized, and a wonderful daughter we ever have in the entire family. But now, time has come. I, as a parent, to declare a blessing, expand the boundaries, Go higher in the ministry and prosper and having a united factor in the entire family. We as a family, sisi kama jamii tumekubaliana kwamba Ruth, wewe umekuwa baraka, utabarikiwa zaidi, kuwa na amani, utakuwa mtulivu, utakuwa muungwana, utapasa kupenya mahali hatungeweza kupenya katika huduma. Najua kwamba ni mhudumu, utasonga kiwango kikubwa, na kile utamanio ndani ya moyo wako, wacha mamako kapokee na ikawe ya furaha ndani ya moyo wako. Amen. Bwana akupanue mipaka, akutangulie, na Roho Mtakatifu awe mwalimu au mkufunzi au mwelekezi, akutie nguvu na uwezo na upenyeshe kwa kila mipango na masuala yao mazuri. Wacha akuhudumie kadri ya wema wake. Amen.
Amen. Asante sana. Thank you so much, Baba. Asante sana, mama. Tuwashangilie wanapoketi. Hallelujah. Amen. Nitauliza Ruben na Ruth muweze kuja hapa juu mkiwa na wasimamizi wenu tafadhali. Quickly, let's just be able to come up. Amen. Kuna mambo ambayo nitasema hapa na nitatumia lugha ya Kiingereza. Najua wengi tumesoma, na kwa hivyo mtaruhusu tu tufuate mambo haya. Mambo ambayo tunasema ni mambo mazuri. Najua kuna wale ambao wananakili, na utakapofuatilia mtaona ni mambo mazuri. Dearly beloved, we are gathered here in the sight of God and all these witnesses to unite this man and this woman in a holy matrimony. Since we know that the Almighty God is the author of the institution of marriage, that by his authority we do not hesitate to proceed according to the instructions given us in his Holy Bible and in accordance with the laws of our country. Obedience to the laws of God always brings blessings, even though we may be in a temporal adversity and sorrow. Disobedience brings the displeasure of God, even in areas of seeming prosperity and happiness. Therefore, our conduct before each other, either as husbands, wives, or unmarried individuals, must be regulated by God's laws if we are to enjoy the supreme blessings of God upon our lives while we live here on earth. Marriage is the oldest institution on earth and was first celebrated in the Garden of Eden when God said, "It is not good that man be alone. I will make a helpmate for him." Our Lord Jesus put a seal of approval upon this earthly union by his presence at the marriage in Cana of Galilee, and there performing his first recorded miracle. He further gave legal approval to marriage, reminding us of some of its obligations and privileges when he said, "For this cause shall a man leave his father and mother, and shall cleave to his wife, and they shall be one flesh." The Holy Spirit has also blessed marriage and has used its bond of love as an illustration of the strong tie that binds the Church of Christ to her bridegroom and master, Jesus Christ. The Apostle Paul likened marriage to the relationship between Christ and his church as one of the perfect unity, tender care, and loving sacrifice, even until death. Paul commended it as honorable among all men, and not be entered into hurriedly or lightly, but reverently, prayerfully, and in the fear of God. The scriptures hold this vow as a sacred covenant, sealed and permanently binding. Therefore, what God has joined together, let no man put asunder. Praise the Lord. Okay, nataka tuendelee. Yes, it's good if we have a microphone here. Nina swali ambalo ningetaka kumuuliza Reuben. Reuben Wangila Sikuku, have you been born again and been made a new creature in the atoning blood of Jesus Christ?
Yes, I am.
I want you to respond with more volume. Okay? Have you been born again and been made a new creature in the atoning blood of Jesus Christ?
Yes. Yes, I am.
Yes. He says yes, he has been born again. Can we appreciate him better? Can we do it better in Jesus' name? Okay, there's a microphone here. Ruth Nasambu Wafula, have you been born again and been made a new creature in the atoning blood of Jesus Christ?
Yes, I'm born again.
Wow. Can we appreciate God for Ruth? Amen. Now, tunapoendelea katika sehemu inayofuata, kabla tuendelee, ningetaka kumuuliza Reuben, sijui mje karibu, Ruth mje kuja mpaka hapa, Reuben mpaka hapa. Halafu ningetaka kuuliza Reuben, just to be sure, tunapoendelea, are we dealing with Ruth or are we dealing with somebody else? I can still see she's in a veil. Tafadhali tafuta njia ya kujua kama huyu ni Ruth hakika kweli, because that veil needs to be uncovered. And you're going to tell us, is she the one or is it somebody else? Yeah, we want to hear you say. Yeah. Haya, Reuben anafanya hivi. Si mmeona? Anasema Ruth ndiye huyo. Hebu tushangilie Mungu kwa Amen. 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 Okay. Nataka Reuben na Ruth washikane mikono. Your right hand, please just bring your right hand next to his. Hold one another. Reuben Wangila Sikuku, do you take Ruth Nasambu Wafula, whose right hand you hold, to be your lawfully wedded wife, and solemnly promise, God helping you, that you will be a true and devoted husband to her, that you will love her, even as Christ loved the church, and honor, cherish, protect, and care for her the rest of your lives, and that you will keep yourself to her and to her alone until God by death shall separate you? Can we have a response from Reuben?
Yes, I am. I'm willing to take care of you, love you as your husband.
Wow, can we celebrate together? Amen. Thank you so much, Reuben. Yes, we turn to you, Ruth. Ruth Nasambu Wafula, do you take Reuben Wangila Sikuku, whose right hand you hold, to be your lawfully wedded husband, and solemnly promise, God helping you, that you will be a true and devoted wife to him, that you will love him, honor, cherish, protect, and care for him the rest of your lives, and that you will keep yourself to him and to him alone until God by death shall separate you.
Yes, I will.
Okay, we need to hear you louder, Ruth. Let's hear what you're saying.
Yes, I will.
Amen. Can we celebrate? Can we celebrate Ruth? Amen. Now, I can see you umeshika huo mkono tayari, Reuben na Ruth. But I want you to join your hands tightly. Nataka usikie kweli umeshika Ruth. Ruth, nataka usikie umeshika mkono wa nani? Wa Reuben. Nataka usikie kuna damu inatembea. Haujashika kuni, haujashika mbao, haujashika simiti, umeshika mtu. Sawa? Now, I want to ask Reuben to take this vow before all of us. Is that okay? I think you're going to say this after me. I, Reuben Wangila Sikuku,
I, Reuben Wangila Sikuku,
take you, Ruth Nasambu Wafula,
take you, Ruth Nasambu Wafula,
to be the wife of my choice,
to be the wife of my choice,
pledging before God and these witnesses,
pledging before God and these witnesses,
to love, honor, defend, and support you
to love, honor, defend, and support you
in varying circumstances of life,
in varying circumstances of life,
and forsaking all others.
And forsaking all others.
I want to repeat that. And forsaking all others.
And forsaking all others.
Keep you. Keep you.
Keep you.
Only unto myself.
Only unto myself.
As long as we both shall live.
As long as we both shall live.
And so I give you my promise.
And so And so I give you my promise.
Amen. Amen. Now, Ruth, we want you to take this pledge before your husband to be, Reuben, okay? Say after me, I, Ruth Nasambu Wafula,
I, Ruth Nasambu Wafula,
take you, Reuben Wangila Sikuku,
take you, Reuben Wangila Sikuku,
to be my lawfully wedded husband,
to be my lawful wedded husband,
pledging before God
pledging before God
and these witnesses to love and cherish you in varying circumstances of life,
and these witnesses to love, cherish you in various circumstances of life,
and forsaking all others.
And forsaking all others.
I want you to say it the way I'm saying. I want you to say it the way I'm saying. And forsaking all others.
And forsaking all others.
To keep you.
To keep you.
Only to unto myself.
Only unto myself.
As long as we both shall live.
As long as we both shall live.
And so, I give you my promise.
And so I give you my promise.
Wow. Can we celebrate you? All of us, let's celebrate her. Amen. Nakwambia harusi ni kitu kitamu. Ndoa takatifu ni kitu kitamu na kizuri. Hallelujah. Can you just wachaneni mkono sasa? Now, do we have any token that you want to use To indicate that you are faithfully keeping your vow. Any token? Yes, bring the token. Kile ambacho mungetaka kutumia kama ishara ya kwamba mnaenda kuweka nadhiri yenu ya ndoa, kama mume na mke, tuletewe hiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Chwele, tutakuwa na harusi nyingi hapa, tunatabiri hayo. Naona wengine tunaangalia, Mungu atatenda. Si tumekanyanga hapa leo? It's going to be powerful. Amen. Can we play some music as this girl brings us?
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu kwetu, kwetu ni kitu kikuu. Siti, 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 siti. Hapa tulipo, siti, my love. Siti, siti, siti. Easy to be leo hii. Na tulipo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa ni mmoja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sasa ni mmoja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Amen. Amen. Can we celebrate the Lord together? Amen. Nimeshika pete mbili hapa na nikitazama hizi pete, kila pete ni mviringo, yaani hakuna mahali imeachana, ni pete round, it is a full circle. Na ninaamini ya kwamba hizi pete ni ishara ya kwamba uhusiano wao utakuwa uhusiano mkamilifu.
Amen.
Hautakuwa uhusiano ambao umepasuka mahala popote.
Amen.
Hautakuwa uhusiano ambao umegawanyika mahala popote.
Amen.
And I believe as they take these rings, Ruth akichukua pete ya Reuben na kumvalisha, naye Reuben akichukua pete ya Ruth kumvalisha, hii ishara itakuwa ishara ambayo itanena hata katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba hapa kuna harusi, kuna ndoa iliyo kamilifu, sio ndoa ambayo inafanywa na kesho hatujui ni yapi yanatokea.
Amen. Amen. Amen.
Hii ndoa inaenda kusimama na Mungu anajidhihirisha kwa maisha yao kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Nataka tumpe Reuben nafasi na unaelewa kile kidole ambacho ni kidole cha pete, na unapovalisha hiyo pete kwa Ruth, nataka unene maneno ambayo ungetaka kumwambia, maneno ya ukweli, sio maneno tu ya kumhadaa, maneno ya ukweli. Can we go ahead? Amen.
Mpenzi wangu wa moyo Ruth, I mean, this is the love of my life, and I'm
I love you so much and I'm willing to take care of you. You know your beauty inanivutia sana. Na pia moyo wako mzuri pia ukanivutia. I'm so happy to have you. And
Go ahead, go ahead, put the ring.
Oh, yeah. Sasa niko na ring hapa. Hii ni ishara ya kuonyesha kuwa nimekuchagua wewe, si mwingine yeyote, na nitakupenda, nitakutunza, nitakufanyia kila kitu ambacho unahitaji.
Amen. Wow. Wow. Wow, beautiful, beautiful, beautiful. Thank you so much, Reuben. You have tickled us. That's beautiful. Asante sana. Ruth, una nafasi nzuri hiyo pete uwe na privilege tunuku ya ambayo ni maalum kwa mara yako ya kwanza. Sasa kumvalisha yule anaenda kuwa mume wako wa ndoa pete hiyo kama ishara ya upendo wako. Please go ahead and do it. Say whatever you want to say to him. We are only witnesses listening, but you are saying to him.
Okay, to my lifetime partner, on this day, I choose you to be my permanent husband. I promise to support you, to hold your hands, to bring you to closer to God. This ring is a sign of love. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Wow, thank you, thank you. Wow, these people have messed up my iPad. Okay, it's okay. Maneno haya nataka kusema kwa sisi wote kwa hiyo lugha ya Kiingereza. Jesus said in the 18th chapter of Matthew's Gospel, "Again I say unto you, if two of you shall agree on earth as touching anything, it shall be done for them of my Father which is in heaven." Witnesses, all of you who are here, you are not here just because of tradition. Hatuko hapa kwa sababu ya mila. Hatuko hapa kwa sababu ya desturi. Hatuko hapa kwa sababu ya mambo ya itikadi. You are here for a serious purpose. To bear witness forever of the mystery of the union that takes place this day. And to add your agreement before God to that which takes place. I want Ruth and Reuben to join hands again. Can you join your hands? Your right hand, your right hand, join your right hand. Amen. Thank you. A miracle took place when you made Jesus Christ your Lord and Savior. And I'm speaking to the two of you. The same power of God that raised Jesus from the dead joined you together with Jesus and became new creatures. The same power that joined you with Jesus when you made him your Lord and Savior has this day joined you together. Because you have decided to do this in the name of the Lord Jesus Christ, I would like you to know that don't ever tamper with this union. Don't ever tamper with this miracle. You are one, never to be separated, never to be divorced. And now, as a representative of Jesus Christ, Before the Almighty God, and in the name of the Father, the name of the Son, and in the power of the Holy Spirit of God, I now pronounce you as one together. You are now husband and wife. From today, when you agree on these, they will come to pass. You have an awesome power at your disposal. You are going to notice a new realm of life because of a spiritual law that says one can put 1,000 to flight, two can put 10,000 to flight. From this time forward, your everyday life will be 10 times powerful than ever before. Hallelujah. Even as we celebrate the Lord, I want these two to kneel. Can we get some cushions if we do? Amen. Nitauliza watumishi wa Mungu wote ambao wako hapa. Hawa wanapopiga magoti, nataka tuje tuwazingire kwa sababu tunataka kuwaombea. Can we have some song of praise and choruses even as we prepare to pray for them? Amen. Hallelujah. Watumishi wa Mungu, tafadhali tukaribie hapa. Amen.
My heart is full of gratitude to you and no one else but you. Lord, I'm here only by your grace. Thank you, Jesus, for not giving up on me. Oh, Ezebube, see how far you brought me. Ezebube, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace all my days. I will sing your praise.
Amen.
Oh.
Amen, amen, amen. At this point, katika wakati huu ningetaka kuuliza askofu, please, we want to ask you to come and pray. Pastor Jack also, please, I want you here. You also going to pray for them. Tafadhali. Amen. Amen.
Asante. Asante. Thank you, Jesus. Baba wetu na Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo, wanao ndio hawa Bwana, kwa unyenyekevu wa namna hii wamepiga magoti mbele zako Bwana, tunawaleta kwako wakati wa sasa. Huu ni mwanzo mpya, na tunaomba kwamba ni wewe e Mungu, maana kusudi hili ni lako. Wewe ndiye ulianzisha ndoa Bwana katika bustani ya Edeni, unapomuunganisha Adamu na Hawa, na leo ndio hawa Bwana tunawaleta kwako Yesu, kwamba ndoa hii kuanzia leo hii Bwana watanawiri, watapanuka, watasonga mbali. Tunawaombea kwamba Mungu mipaka yao itapanuliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, kwamba siku ya leo wewe unawainulia uso wako Mungu, Wewe nuru yako inawaangazia, na Bwana unawapa amani siku zote. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo kwamba utawapa ushindi Bwana, utawapa uvumilivu. Changamoto zitakapoinuka Baba, utawapa ushindi Jehova Mungu. Tunawakabidhi mkononi mwako, tunanena baraka kwa ajili yao, na kwamba baraka za Mungu ziwatangulie. Na Bwana, kama vile ulivyosema kwamba muongezeke, nasi Bwana kama watumishi wako tunasema kwamba Bwana wabarikiwe na waongezeke katika jina la Yesu Kristo. Utawapa baraka, utawapa watoto, utawapanua, utawaneemesha, na Bwana wa majeshi, jina lako litatukuzwa na likaweze kuinuliwa. Tunasema ni asante tunapounganisha jina la imani zetu pamoja, tukisema Reuben na Ruthi na wabarikiwe kuanzia leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa la Bwana liseme amen.
Amen. Amen.
Amen. Let's believe God together one more time. Father God, in the mighty name of Jesus, in agreement, we pronounce you God over this new family. Lord, we proclaim you King over this new family. You remain to be the director of this new family. Oh God, we pronounce them blessed before you. As they begin this new journey, oh God, let it be a journey of happiness, goodness, joy, every day of their lives. Father, we call them blessed. Those whom you have blessed, no one can curse. And Jehovah Lord, we say, they are blessed as they go, they are blessed as they come. They are blessed in the village, they are blessed in the city. Wherever they will step, O Lord, may you give unto them. We decree that the journey ahead of them will be a journey to bring you glory. We receive them as new couple in our midst. Thank you for blessing them and showing them this path. We give you praise and we give you honor. In Jesus' mighty name, we pray and we believe.
Amen. Tushangilie, tushangilie kwa makofi. Amen. Nataka tuwasaidie kuinuka tunapowapa nafasi kwenda kuweka sahihi.